Mimi naomba kwa mradi wa Lupuruko tuishie hapa, tuende kwenye mradi mwingine, lakini ningependa tu tukamilishe haya maeneo machache yaliyobakia ya tiles kama tulivyoona rekebishwe, yale maabara. Basi mimi nawashukuru, endeleeni na kazi nzuri. Kwa Monduli kusema kweli mradi huu umewatoa kimasomaso kwa namna moja ama nyingine, ni mradi mzuri. Nifanye ziara fupi huko Monduli, nipite kwenye miradi michache ya elimu, TASAF, lakini na afya. Nilipanga kwenda Engaruka, kuna mradi wetu kule, lakini hali ya hewa imenitisha kidogo. Nikaona nije hapa kwa sababu hapa nishakuja mara nyingi, na bahati mbaya sijaje kusalimiana na ninyi. Leo nimepata baraka ya kuwaona, na ndio sababu nikasema tusimame mahala kama hapa ili tusalimiane. Hapa napafahamu, lakini pia ninafahamu kwamba watumishi wa idara ya afya kwa ujumla wake walio wengi wanafanya kazi nzuri sana, na ni ukweli mnajitahidi sana kufanya kazi nzuri, ingawa baadhi ya maeneo tumeona kwamba waliopo katika yale maeneo wanahitaji kusukumwa ili mambo yaende. Na mimi niwaombe, endeleeni kufanya kazi vizuri, zingatieni weledi wenu, watumikieni wana Monduli na Watanzania wengine wote kwa ujumla. Sehemu ya afya, idara ya afya ni idara nyeti, na serikali inaleta fedha nyingi kweli kwa ajili ya kuboresha miundombinu, vifaa tiba na dawa za chanjo, sijui kitu gani, vitu vingi sana. Fedha ni nyingi, na hapa Monduli tumepata mabilioni mengi sana, na hata sasa hivi tuna milioni 900 ambazo tumeshazipokea kwa ajili ya kuongeza miundombinu katika eneo letu hili la hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunaowategemea ni ninyi. Serikali inafanya wajibu wake, si ndio jamani? Fedha zinaletwa, miundombinu inaboreshwa, na sisi basi tufanye kazi yetu.
Naomba tu uendelee kututembelea na niombe tu uharaka wa kumalizika kwa hili jengo ili tuwapunguzie wagonjwa adha ya kutembea, maana wanatembea umbali sana kufuata maabara. Kwa hiyo tuna imani kwa uongozi tulionao hapa wilayani, hapa kwenye halmashauri, tuna imani hilo litaenda haraka ili tuweze na sisi kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Asanteni sana.